Mpinzani kama hajajipanga hawezi kujipanga tena, kwa sababu kesho ndio finali na sote tunaambia ng'ombe ananipi kwenye mnada. Kwa hiyo niko fiti, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi afya iko njema. Kwa hiyo kilichojiri tu kwamba kesho tuwe mapema uwanjani, mje mcheke kazi nzuri ambayo nitaonesha, kwa sababu nimesimamia na walimu wangu wakiwa full, wakiwa Master Kinyogoli Gym na pia akiwa na PSSF ndo zangu kwenye fitness Dula, kwamba tuko vizuri, tuko fresh, tuko poa kwa pamoja.
Ndio. Ibra, wanasema kwamba wanaenda kuweka heshima wao kama wazawa kwa kuwatandika nyinyi. Hili unalijibu vipi?
Ila alijibu tusubiri kesho tuone kama itakuwa kweli maneno yao, kwa sababu maneno siku zote maneno sio kujenga, maneno pengine yalikuwa kujenga afu yakawa kubomoa. Kwa hiyo tusubiri kesho tuone kama kweli heshima itakuwepo wanataka kuweka wao. Sawa, sisi tumejipanga vizuri kuja kupiga, kuwapiga. Yeah.
Haya maneno ya kutia hofu.
Hapana, kwa sababu nishakutana na maneno kama hayo mengi tunayo madogo, lakini vile nikatoboa.
Pengine hii hutumika labda kama mtu kushinda mchezo kabla ya mchezo kukutia wasiwasi.
Hapana, sinaga wasiwasi. Mimi naamini mazoezi ninafanya, naamini masuala mazoezi ninayofanya. Huwa siamini kwamba mtu atakuja kunipiga, hapana, naamini mazoezi ninayofanya kwamba nitampiga.
Ibra, umeingia kwa kupoa sana. Wadau wanauliza ni kama vile imani yako bado sio kubwa kuelekea pambano na kupata ushindi. Nini cha kuambia kuvunja ambacho kipo kichwani kwao?
Mimi ndo nilivyo, kwa sababu hata kama unajua mimi ndo nilivyo, kwa hiyo naingia vivi, lakini kesho naongea na watu tofauti.
Unyonge ndio jadi yako.
Ya, ila tuna mnyonge, lakini kesho tutajuana.
Wanasema unaongoza kwa kupewa mabondia wagumu na unatoboa mechi zote. Huyu yupoje?
Ila sasa kwa sababu ya mazoezi ninayofanya, walimu wanaonisimamia kwamba wanajua wanachokifanya kitu gani. Kwa hiyo ndio maana hata nikitoa bondia sichagui kama huyo mlete huyo simlete hapa. Mimi bondia tunakanyaga. Yaani hata kama akija Simba nani hata mimi napiga. Yaani nacheza bondia yote kwa sababu naamini uwezo nilionao na naamini uwezo wa walimu wangu ambao wanasimamia.
Bwana, hivi tuambie, tuibie siri. Mara mwisho nilikuona kuna clip ukifanya mazoezi na mbwa. Ile ilikuwaje?
Naam. Ndio mazoezi yangu. Ya, mimi na sprint na mazoezi na mbwa. Yaani nacheza footwork na mbwa, kwa hiyo yani mazoezi yangu ya kipekee yangu. Ya, tuko pamoja.